Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Leo nakuletea kisa cha Daudi mwana wa mwisho wa Yese na jitu la kutisha Goliati lililowatesa Israeli kwa miaka mingi. Ni mimi Roda Makama. Kisa hiki kinatoka katika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 12 mpaka mstari wa 36. Daudi alikuwa mtoto wa mwisho wa Yese, Mwefrasi kutoka Bethlehemu katika Yuda. Kijana mdogo aliyemcha Mungu, Yese alikuwa na watoto wanane wa kiume wakati Sauli alipokuwa mfalme. Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli na mtu wa kabila la Benjamini lililodogo zaidi Israeli. Yese alikuwa tayari mzee. Wana wakubwa watatu wa Yese, Eliabu mzaliwa wa kwanza, Abinadabu aliyefuata na Shama watatu. Wanajeshi wa Israeli pamoja na mfalme Sauli walikuwa wamekwenda vitani kwenye bonde la Ela wakipigana na Mfilisti. Daudi alikuwa ndiye mdogo katika familia ya Yese. Alikuwa akichunga kondoo wa baba yake asubuhi na mchana. Siku moja Yese alimwagiza Daudi aende kwenye kambi ya vita ya Israeli huko Ela kuwapelekea nduguze chakula. Alipokuwa anaongea na wanajeshi wa Israeli, Goliati yule shujaa wa Wafilisti kutoka Gath alijitokeza mbele ya wanajeshi wa Israeli kama alivyozoea. Naye Daudi alimsikiliza vizuri. Waisraeli walipomwona Goliati walimkimbia na kumwogopa sana. Wanajeshi wa Israeli wakasemezana, Mfalme Sauli atampa mtu yeyote atakayemuua mtu huyu atapata utajiri mwingi. Zaidi ya yote atamwoza binti yake, na tena watu wa jamaa ya baba yake watakuwa huru, hawatalipa kodi. Daudi akauliza, ni nani huyu Mfilisti anayesubutu kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Taratibu tukamwangalie Goliati alikuwa mtu wa namna gani? Kulingana na maandiko, zamani kulikuwa na uzao wa wanadamu walikuwa wanajulikana kama majitu. Biblia inasema nchi hiyo nayo ilizaniwa kuwa ni nchi ya Warefai. Katika Biblia ya Kiingereza neno Warefai ni giant. Hili ni neno lenye maana ya majitu, mapandikizi au makubwa sana. Goliati alikuwa uzao wa hao Warefai. Maandiko yanasema Goliati wa Gathi ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 ya shubiri moja, ikiwa na maana ya kuwa mkono mmoja sawa na nchi 18, mikono 6 ni sawa na nchi 108, na shubiri moja ni sawa na nchi 9. Ukijumlisha unapata nchi 117 ambazo ni sawa na sentimita 274.32. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa daria ya shaba, na uzani wake ile daria ya shaba ilikuwa ni shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake, na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 4 mpaka wa 7. Kwa hakika hili lilikuwa ni jitu kweli kweli. Watu wengi tunaowaona kuwa ni warefu wana urefu wa futi kama 6 hivi. Hizi ni sawa na meta 1.8, lakini Goliati alikuwa na urefu wa futi 9. Hizi ni meta 2.7, yani meta 3 kasoro sentimita chache tu. Darii au dilii ni koti la chuma lilitengenezwa kwa shaba. Hili lina uzito wa shekeli 5,000 ambapo ni sawa na kilogramu 55. Huu ni uzito sawa na mfuko mmoja wa sementi, kisha uongeze na kilo 5 zaidi. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa kutumia tu hilo koti unaweza poteza maisha. Je, yeye mwenyewe akukamate hali tete. Kichwa cha mkuki wa Goliati kilikuwa na uzito wa shekeli 600, sawa na kilogramu 6.6. Ina maana kuwa vitu alivyokuwa amevibeba Goliati vilikuwa na uzito wa karibu na kilo 100 hivi, sawa na gunia moja la mahindi. Kutokana na jinsi alivyokuwa anatisha, Goliati alikuwa akitoka kila asubuhi na jioni mbele ya Waisraeli kuwadhihaki. Maandiko yanasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno ya huyo Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Walinywea hawakujitokeza kwa kuwa hofu iliwaingia na kujiona hawawezi kumpiga yule Mfilisti Goliati. Ndipo Daudi akamwambia Sauli, mtu yeyote asitishike moyoni mwake kutokana na Mfilisti huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye. Lakini Sauli hakukubaliana na maneno ya Daudi, kwani alimuona ni mdogo na umbo lake lilikuwa dogo pia. Japokuwa Daudi alionekana mdogo machoni pa mwanadamu, alimtegemea Mungu siku zote. Daudi akamwambia Sauli akasema, ana uzoefu na anaweza kumpiga Goliati, kwani ana uzoefu wa kupambana na simba na dubu pindi anapochunga kondoo wa baba yake. Kwa kutumia kombeo na jiwe, Daudi alimuua Mfilisti aliyewatesa Israeli kwa miaka mingi. Daudi aliondoa aibu ya kudharauliwa na kufanyiwa dhihaka kwa Wafilisti. Wafilisti nao walikuwa wakimtegemea Goliati ambaye alikuwa kiongozi wao. Anguko la Goliati lilisababisha Wafilisti kuanguka. Hapo Daudi alipendwa na kukubaliwa na watu wote kwa kuwa aliwaokoa. Biblia inasema Daudi alimaliza ujana wake akipigana vita. Hivyo ushindi wa Goliati ulimfanya Daudi afahamike na kujulikana na watu na kupendwa na watu pia. Roho mbaya ilimwingia mfalme Sauli, hakupendezwa na hayo, ndipo alipotafuta mbinu za kumuua Daudi. Pasi na kujua Daudi amekusudiwa kuwa mfalme. Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kulipinga. Mtegemee Mungu, atashughulika na mambo yako yote, kwani ukimpata yeye umepata vyote. Amen. Usisahau kulike na kusubscribe channel yetu. Kwa heri.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.